Bana, hili sio swala la kulifungia macho, kwani katika movement ambazo Harmonize amekuwa akizifanya basi ni katika movement hizi hizi ambazo basi Diamond Platnumz alishawahi kuzifanya. Sasa tunaweza tukasema kwamba ulinzi wa kwake Harmonize upo kwa wasanii wanaokuja kwenye game na wasanii wanaokuja kwa kasi zaidi. Sasa hili linakuja baada ya kutoa kipande cha video anayoonekana akiwa anashuti katika moja ya location ya huko Tanzania pamoja na DJ Tariko na Yababuluku Boys, ambao Yababuluku Boys ni moja kati ya vijana waliofanya ngoma na Yemi Alade, ni vijana ambao wameshafanya ngoma pamoja na Burna Boy, ambaye Burna Boy ni moja kati ya star mkubwa sana kwa hapa Afrika ambaye ameshafanya matamasha tofauti tofauti huko nchi za wenzetu kutoka huko Afrika, na ni moja kati ya msanii ambaye anakimbiza kwa viewers wengi pale katika mtandao wa YouTube. Sasa nadhani connection hiyo hiyo basi na Harmonize anajaribu kuifuata kiasi cha kwamba kwa miaka kadhaa basi itakayosogea hapo mbele basi anaweza akawa na mafanikio makubwa sana, kwani game inazidi kubadilika siku hadi siku. Mfumo wa mapiano umekuja, ameweza basi kukamata, na mfumo pia mwingine wa Bongo Flava ameweza kukamata, pia mfumo wa Afrobeat ameweza kukamata. Basi tusubirie basi albamu ambayo inatoka mwezi huu wa 11 tarehe 23. Basi na mengine mengi hapo tutasogea. Harmonize News. Bye bye for now.